Dominika ya kwanza ya Kwaresima. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tangu Jumatano iliyopita, Jumatano ya Majivu, tumeingia katika kipindi cha Kwaresima. Tumeianza safari ya siku 40 za mfungo, toba na mageuzi ya kiroho ili kujiandaa kwa maadhimisho ya Pasaka, yaani maadhimisho ya mafumbo makuu ya wokovu wetu. Masomo ya Dominika tutakayokuwa tunayasoma katika kipindi hiki chote cha Kwaresima yatakuwa yanatupatia sura mbili. Sura ya kwanza itakuwa ni ile ya kupitia historia ya ukombozi katika Agano la Kale. Tutayaona katika hatua mbalimbali baadhi ya matukio makubwa ya historia hiyo ambayo Waisraeli waliyapitia na kuchota maana yake katika maisha yetu ya sasa. Sura ya pili itakuwa ni ile ya kupitia upya hatua mbalimbali za safari ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliifanya kuelekea Kalvari, pale ambapo alitoa sadaka ile kuu, sadaka ya mateso na hatimaye kifo msalabani. Masomo ya Dominika hii ya kwanza ya Kwaresima yanatupatia mambo mawili. La kwanza ni ungamo la imani katika Agano la Kale, na jambo la pili ni tukio la Yesu kujaribiwa na Ibilisi huko jangwani. Ndio kusema tunaanza kuiangalia historia ya wokovu wa Waisraeli kupitia ungamo la imani ambalo walikuwa wakilifanya, na tunaanza kuipitia safari ya Yesu kuelekea Kalvari, tukianzia na lile pambano lake la kwanza na la waziwazi kabisa na Ibilisi, pambano ambalo Yesu alikuja kulishinda moja kwa moja pale msalabani. Ni katika somo la kwanza tunapoliona ungamo la imani la Wayahudi. Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuwa kabla Myahudi hajatoa sadaka yake ya mavuno mbele za Bwana, alipaswa kuirudia historia walioipitia babu zake tangu kuitwa kwa Abrahamu hadi kipindi cha utumwa huko Misri, na kutaja namna Mungu alivyowatoa utumwani na kuwaingiza katika nchi yao ya ahadi, nchi ambayo inawapatia mavuno ambayo sasa wanamrudishia Mungu kwa shukrani. Ni ungamo ambalo mtu alikuwa anageuka nyuma na kuangalia alikotoka, na huko alikiri kuwa ni mkono wa Mungu uliokuwa unamuongoza. Katika mwendelezo huo huo wa ungamo la imani, somo la pili ambalo ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi linaleta ungamo la imani la Mkristo. Ni ungamo la Agano Jipya. Ungamo hili, inavyotuonesha Mtume Paulo, linajengwa juu ya Kristo. Anasema, ukimkiri Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua siku ya tatu, utaokoka. Wakati ambapo ungamo la imani la Wayahudi lilijijenga katika kuiangalia historia yao, kuangalia nyuma walikotoka, ungamo la imani la Kikristo linaangalia mambo ya mbele tunakokwenda. Na huko tunakokwenda ni wapi? Tunauelekea wokovu. Maungamo haya mawili ya imani hayapingani, bali yanakamilishana na kuijenga imani iliyo kamili. Imani inayoangalia nyuma tulikotoka na imani inayotuelekeza kuangalia mbele tunakoelekea kuupata wokovu. Katika somo la Injili tunaona tukio la Yesu kujaribiwa. Tunasoma katika Injili ya Luka kuwa baada tu ya ubatizo, Yesu anaongozwa na Roho kwenda nyikani. Anakaa huko siku 40 hali kitu, akijaribiwa na Ibilisi. Utangulizi huu peke yake una maana kubwa sana katika historia ya ukombozi ambayo Waisraeli waliipitia katika Agano la Kale. Waisraeli walipotoka Misri, kabla ya kuingia katika nchi ya ahadi, walipita nyikani, yaani jangwani, na huko walikaa kwa muda wa miaka 40. Miaka hiyo 40 haikuwa rahisi, ilijaa kila aina ya majaribu. Kutoka katika maandiko matakatifu tunaweza kutaja majaribu makuu mawili ambayo Waisraeli walishindwa kustahimili na wakaanguka. Jaribu la kwanza ni pale walipotengeneza ndama wa dhahabu. Ni dhambi ya uasi hii. Na jaribio la pili ni ule uasi wa Masa na Meriba. Sasa Yesu anapokwenda nyikani na anakaa huko siku 40 na yeye akijaribiwa na Ibilisi, maana yake ni kuwa kwa maisha yake anaipitia upya historia walioipitia Waisraeli. Anapita katika nyayo zile zile walizopita na kuwaonesha kile ambacho walipaswa kukifanya na hawakukifanya, yaani kushinda majaribu. Kwa namna pekee zaidi, Yesu anapita mule mule walimokosea na kuanguka ili kwa kutokuanguka kwake yeye aweze kurekebisha makosa yale ambayo wao waliyafanya na kuacha mfano kuwa inawezekana kuyashinda majaribu. Majaribu ambayo Yesu anakumbana nayo ni matatu. Jaribu la kwanza ni kugeuza jiwe kuwa mkate ili aweze kushibisha njaa yake. Jaribu la pili ni la kumsujudia Ibilisi ili apewe enzi na fahari yote. Na jaribu la tatu ni kujitupa chini ya mnara ili kupima nguvu na uwezo wa Mungu wa kuokoa. Majaribu haya matatu yanaendana kabisa na mapokeo ya kibiblia ya kuonesha dhambi katika utatu. Dhambi ya Adamu na Eva katika kitabu cha Mwanzo inaelezwa katika ngazi tatu, yani katika utatu. Kwanza, mwanamke alipoona kuwa ule mti unafaa kwa chakula. Pili, wapendeza kwa macho. Tatu, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala. Tukiangalia pia barua ya kwanza ya Mtume Yohane kwa watu wote, yeye pia anatumia ngazi tatu kueleza ukamilifu wa dhambi. Anasema tamaa ya mwili, anasema tamaa ya macho, na anaongeza kiburi cha uzima hakitokani na Baba, bali vyote hivyo vyatokana na dunia, kuonesha kuwa dhambi ipo katika ngazi hizi tatu kama nilivyosema hapo awali, kuonesha ukamilifu wake. Kumbe vishawishi hivi vitatu ambavyo Yesu anavishinda huko nyikani ni kitovu cha vishawishi vyote, au ni makundi matatu yanayomaanisha vishawishi vyote ambavyo mwanadamu anaweza kukumbana navyo.
Tumekosa kweli, tumekosa, tunaomba Bwana tusamehe makosa yetu twayatubu.
Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia Waisraeli wote, kuhani atakipokea kikapu mkononi mwake, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao. Akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatuokoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyooshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu, naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kuyasikiliza masomo ya Dominika hii ya kwanza ya Kwaresima na baada ya kusikiliza pia ufafanuzi wake, tunaweza kuchota nini cha kuondoka nacho, yaani nini cha kutusaidia kuishi vyema kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresima, kipindi cha mageuzi ya kiroho na kipindi cha kukuza imani? Ninawaalika tuyatafakari majaribu yetu katika mwanga wa majaribu ya Yesu. Katika maswali yanayotuhangaisha ni yale kuhusu majaribu katika maisha yetu.
Kwa nini vishawishi? Kwa nini majaribu? Kwanza yanatoka wapi? Na kwa nini Mungu asiyazuie yote ili tuweze kuishi bila majaribu? Biblia yenyewe inatuambia kuwa mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Tunasoma katika waraka wa Yakobo sura ya kwanza aya 13 hadi ya 14. Tukiangalia majaribu matatu haya leo ya Yesu, tunauona waziwazi ukweli wa mafundisho haya ya kibiblia. Jaribio la kwanza la Yesu, ageuze jiwe liwe mkate, ale ashibe, ni jaribio linalotukumba na sisi pale ambapo tunashawishika, tunalazimika kuukataa uhalisia wa maisha yetu na kuamua kuishi katika ndoto za urahisi wa maisha, ndoto za kutafuta njia za mkato, au kama tunavyoweza kusema, kuishi kwa kukikimbia kivuli chetu wenyewe. Jiwe ni jiwe na litabaki kuwa jiwe, na mkate ni mkate. Nje ya hapo ni udanganyifu wa Ibilisi. Katika jaribu la pili, Ibilisi anaendelea kuahidi hadi leo, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yote ikiwa utasujudu mbele yangu. Kwa asili yake, Ibilisi hatoi vile vitu anavyoahidi, hufanya kinyume, huchukua vitu hivyo kutoka kwako. Anakuahidi ufahari, lakini mwisho wake ni wewe unayempa fahari ya maisha yako. Anakuahidi mali, lakini mwisho wake ni wewe unayeishia kumpa yeye mali zako. Anakuahidi uhuru na amani, lakini mwisho wake ni wewe unaishia kumpa yeye uhuru wako, unampa amani yako na unaishia kuwa mtumwa. Anakuahidi maisha, lakini utaishia kumpa yeye maisha yako. Tukiliangalia jaribu la tatu, Ibilisi huingiza mashaka katika maisha yetu, hutujaza hofu na kuanza kuwa na wasiwasi wa mambo hata ambayo hayapo. Sehemu anayoanzia daima ni katika imani. Mtu ambaye ameshika imani yake kwa muda mrefu, mtu ambaye amekuwa ni mcha Mungu na hajawahi kutetereka hata mara moja, anaanza kuipa nafasi hofu na wasiwasi kuhusu manufaa ya imani yake kwa Mungu na kama Mungu kweli ni wa msaada katika maisha yake ya sasa na maisha yajayo. Mtakatifu Padre Pio alizoea kufundisha akisema, ndani ya Kristo hakuna nafasi ya kuwa na hofu na wasiwasi. Hakuna nafasi ya kuwa na hofu na wasiwasi kuhusu maisha yetu, kwa maana yale tuliyoyafanya huko nyuma yamo mikononi mwa huruma ya Mungu. Yale ya sasa yamo ndani ya neema yake, na yale yajayo tunayakabidhi katika majaliwa yake. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tangu dhambi ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, ubinadamu wetu umekuwa na maelekeo ya dhambi, yaani umekuwa dhaifu mbele ya mapambano dhidi ya Ibilisi. Yesu anapoyashinda majaribu yake leo, anatuonyesha kuwa sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kustahimili mapambano haya. Anatualika kumbe tuishi tumeungana naye, yeye aliyeyashinda majaribu, ili kwa muungano wetu naye tuweze na sisi kuyashinda majaribu yetu. Tena anatualika tuishi kipindi hiki cha majaribu kama safari tunayopenda kuifanya pamoja naye kuelekea msalabani, ili pamoja naye tuweze na sisi kuishinda vita yetu ya vishawishi na majaribu yanayotusonga. Kwa niaba ya Sister Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Daima tuwe na shukrani, tuwe na shukrani kwa kuwajali wale wahitaji. Tujali wajane, yatima, maskini, tuwajali wahitaji wote. Tuone sura ya Mungu katika tabu zao. Hiyo ni shukrani ya kweli, utabarikiwa. Kumbuka yote ulonayo kakupa Mungu ae. Mwanadamu, kumbuka yote uliyoyapokea, ni kwa mapenzi yake, ana makusudi na maisha yako tu. Kila jambo amekupatia suluhisho lake, ubaki salama, ana makusudi na maisha yako tu. Mshukuru Mungu ae kwa kila jambo, Shukuru Mungu kwa kila jambo ameyafanikisha.